Mwaka 1995 Baba wa Taifa alihutubia mkutano wa Mei Mosi Mbeya, na baadaye akaandika kijitabu kinaitwa Tujisahihishe. Na katika kijitabu chake Baba wa Taifa alisema, asiyekubali kukosolewa hawezi kuwa kiongozi bora. Na Baba wa Taifa aliyekuwa mwenyekiti mwanzilishi wa CCM alisema, CCM si mama yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba wa Taifa alikuwa binadamu, hakuwa Mungu, hakuwa malaika na hajawa mtakatifu bado. Kwa hiyo tunaposema makosa yake tunathibitisha ubinadamu wake. Na Baba wa Taifa mwenyewe angekuwa wa kwanza kukubali kwamba alikuwa binadamu na sio Mungu, na kama binadamu alikuwa anakosea. Sasa kwa wasiofahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Baba wa Taifa aliwahi kuunga mkono Jamhuri ya Biafra iliyokuwa inapigana vita kujitenga na Nigeria. Alikosea, hakuwa Mungu, alikosea. Na tunaposema alikosea, hatumdhalilishi, tunathibitisha ubinadamu wake. Kuna watu ambao wako humu ndani bungeni ambao wakati wa uhai wake walikikimbia chama chake, wakajiunga na NCCR Mageuzi, wakasubiri Mwalimu amekufa ndio wakarudi CCM. Leo wanajifanya wao ndio watetezi wa Baba wa Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimemaliza na la Baba wa Taifa, sitarudia. Naomba nizungumzie kioja kingine. Hati ya makubaliano ya muungano. Hati ya makubaliano ya muungano ipo haipo? Tumeonyeshwa kitu hivi na kuna sahihi zimeonyeshwa kwenye mtandao, mkaangalie. Mkaangalie hiyo sahihi inayoitwa ya marehemu Sheikh Karume. Mlinganishe na sahihi ya Sheikh Karume iliyoko katika sheria ya mabadiliko ya kwanza ya katiba ya mpito ya mwaka 65. Mlinganishe na sahihi ya Sheikh Karume kwenye sheria ya marekebisho ya sheria ya Foreign Exchange Control Ordinance ya mwaka 65. Leteni hiyo hati mnayodai na sahihi ya Karume hapa, tuje tuwaonyeshe mlivyo waongo. Niliuliza swali la pili, ni halali? Ni halali? Imewahi kutungiwa sheria ya kuithibitisha Zanzibar? Hiyo sheria iko wapi? Kuna kitu kilichogushiwa na wanasheria wa Mwalimu Nyerere kwa mujibu wa maneno ya Profesa Shivji. Zanzibar haijawahi kuridhia muungano mpaka kesho kutwa. Kama masharti ya hati hayakutimizwa kwa miaka 50, ni halali? Hicho kihoja nikiachie hapo. Nirudi sasa kwenye hoja za msingi. Nirudi kwenye hoja za msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja ya msingi ni kwamba mahali ambapo tumefikia kikatiba na kisiasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimparaphrase Dr. Mwakyembe kwamba muundo wa shirikisho lenye serikali tatu, na paraphrase, kama ilivyopendekezwa na tume ya Nyalali, kama ilivyopendekezwa na tume ya Kisanga, kama ilivyopendekezwa na tume ya Warioba, kama ilivyopendekezwa na wananchi wa Tanzania, ndiyo njia pekee iliyobaki, ndiyo njia pekee iliyobaki ya kutatua matatizo ya muungano huu. Ndiyo njia pekee. Dr. Mwakyembe aliandika hayo miaka karibu 20 iliyopita. Hatukuwa tunapashana kama tunavyopashana hapa.
Sasa naomba nithibitishe ukweli wa maneno ya Dr. Mwakyembe kwa kutumia katiba hizi. Hizi ni katiba halali za Jamhuri ya Muungano. Katiba ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya Zanzibar. Ukisoma katiba hizi mbili zote halali, utafikiri unasoma katiba za nchi mbili tofauti. Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais Kikwete leo sio mkuu wa nchi ya Zanzibar. Na aliyesema hivyo sio Tundu Lissu, aliyesema hivyo ni ibara ya 26(1) ya katiba ya Zanzibar. Inasema Rais wa Zanzibar atakuwa mkuu wa nchi ya Zanzibar. Ukisoma katiba hii, Kikwete sio amiri jeshi mkuu wa Zanzibar. Amiri jeshi mkuu wa Zanzibar ni Ali Mohamed Shein, na aliyesema hivyo sio Tundu Lissu, aliyesema hivyo ni maneno ya ibara ya 123 ya katiba hii. Rais wa Zanzibar atakuwa kamanda mkuu wa vikosi vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni majeshi.
Kengele ya mwanzo, Mheshimiwa.
Ukisoma katiba hii, unaniharakisha mwenyekiti. Ukisoma katiba hii, tuna nchi mbili ambazo tumekuwa nazo tangu mwaka 64, kwa sababu ibara ya pili ya katiba hii inasema Zanzibar ni moja ya nchi mbili zinazounda, sio zilizounda, zinazounda sasa hivi Jamhuri ya Muungano. Na hayo sio maneno ya Tundu Lissu, ni maneno ya katiba ya Zanzibar halali ya sasa. Ukisoma katiba hii, ibara ya 9 inasema kutakuwa na Mzanzibari. Haizungumzii Mtanzania, inasema kutakuwa na Mzanzibari. Maneno haya sio ya Tundu Lissu, maneno haya ni ya katiba ya Zanzibar, katiba halali. Katika mazingira haya, waheshimiwa wajumbe wa bunge maalum, katika mazingira haya, nani anayeweza kusema hapa sisi ni nchi moja? Nani anayeweza kusema hapa? Nani anayeweza kusema hapa kwamba kweli sisi tuna mkuu wa nchi mmoja? Hata kwa protokali, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kwa protocol tu, sherehe za mapinduzi Zanzibar, Kikwete anakaa kule, anapigiwa mizinga 21 ni rais wa Zanzibar na mkuu wa nchi. Kikwete anapanga foleni, Kikwete anapanga foleni ya kuingia uwanjani, anayeingia wa mwisho ni mkuu wa nchi. Katika mazingira haya, nani anayeweza kumbishia Dr. Mwakyembe mwaka 95 kwamba serikali tatu shirikisho ndiyo njia pekee iliyobaki ya kuwa pamoja? Na haya sio maneno ya Tundu Lissu, haya ni maneno ya katiba zenu. Kama mnatukana, tukaneni. Ukweli uko hapa. Sasa ndugu zangu, nchi hii ina hali mbaya. Ukiwa na amiri jeshi mkuu Magogoni, mwingine yuko Mnazi Mmoja, wakipishana kauli itakuwaje? Ukiwa na mkuu wa nchi wawili, mmoja anajiita mkuu wa nchi yote, mwingine anasema sio kwangu. Ni nini hii? Ni nini hii? Kwa tafadhalini tutengeneze utaratibu mpya. Baada ya miaka 50 ya kudanganyana, tutengeneze utaratibu mpya wa kujenga upya hii tunachokiita kwa pamoja chetu. Muda Bila kuweka utaratibu mpya, mbele ni giza tupu aliloliandika Mwalimu kwenye uongozi wetu na hatima ya Tanzania. Tusipochukua hatua za haraka, nini haraka? Mbele ni giza tupu, mbele ni vita, na watakaoanzisha vita sio hawa wanaosema tufanye marekebisho, ni hawa wanaofumba macho wakati tunaenda kuangukia kwenye kilindi kirefu.
Mheshimiwa, muda, naambiwa muda umekwisha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.